Nikukaribishe rafiki yangu popote pale ulipo na unapoendelea kufuatilia mafundisho haya. Leo Mungu amenipa neema tujifunze. Tuna topic inasema zingatia haya kama njia ya kutembea na kweli ya Mungu na kumwona Mungu kirahisi. Maisha ya watu wengi duniani tuna kiu ya kutaka kumwona Mungu. Kusoma Yeremia 33:3 anakuambia niite nami nitakuitikia, nitakuonesha kwanza mambo makubwa, cha pili nitakuonesha mambo magumu, lakini cha tatu nitakuonesha mambo usiyoyajua. Kwa tunapomtafuta Mungu, Mungu ni Mungu ambaye hata siku moja hakuna aliyewahi kumjua 100%. Mungu ni Mungu mkuu sana, ameumba mbingu na nchi, akili zake hazichunguziki, akili zake ziko juu sana. Na kuna mambo menyewe Yesu mwenyewe alituambia kwamba kuna mambo mpaka mimi mwana sijui, bali yapo kwenye kifua cha Baba. Hebu angalia, kama Yesu kuna baadhi ya mambo ambayo alitushuhudia kwamba hayajui na siri hiyo anaijua Baba tu. Sasa ni nani mwanadamu anaweza kumjua Mungu 100%? Kihalisia tunaweza kumjua kwa sehemu. Ndio maana Yesu kwenye kitabu cha Yohana 14 na 16 anasema Roho Mtakatifu akishakuja kwetu atatushuhudia na atatwaa katika yaliyo yake baadhi yake na atatupasha habari, si yote ila baadhi, kwa sababu siri za Mungu ni nyingi na kila mwanadamu Mungu anaweza kujifunua kwa namna tofauti tofauti. Ndio maana kuna vipawa tofauti, kuna karama tofauti, kuna wito tofauti, kuna hekima tofauti, kuna maarifa tofauti ya kimungu. Lakini pia kila mwanadamu anaweza kupewa ufunuo wake tofauti. Soma kile kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura ya 12 kuanzia mstari wa 7 mpaka wa 28. Sasa nataka tuzingatie haya kama njia ya kutaka kutembea na Mungu. Zingatia neno cha kwanza, zingatia utakatifu cha pili, zingatia cha tatu kuchukia dhambi na kuziacha, cha nne zingatia kuomba toba na kusamehe, cha tano zingatia kuwasaidia wahitaji, cha sita zingatia kuwa tayari kumruhusu Roho Mtakatifu akuongoze, lakini cha saba zingatia kufuatilia maono na ndoto na kuyafanyia kazi, lakini cha nane zingatia kujitenga na watu na vitu visivyo sahihi, lakini cha tisa zingatia kuanzia leo, zingatia kuwa na maarifa ya kimungu, zingatia kuwa na maono ya kimungu na kutimiza maono ya kimungu, lakini zingatia cha mwisho kabisa kutembea katika kusudi la Mungu. Kama hujajua umeitwa kufanya nini duniani, usitulie, usilale, usisinzie. Leo jitahidi kumuuliza Mungu kwamba Mungu, umeniita kufanya nini duniani? Kumbuka, unapokuwa unafanya chochote kisichoendana na mapenzi ya Mungu, kila wakati utakuwa mhanga. Kila wakati hutofika kule unakoelekea na utakuwa unaanza upya. Kumbuka, tunaweza kuanza mbali na Mungu, lakini safari inapoendelea baadaye tutamtafuta Mungu, kwa sababu bila Mungu maisha ya mwanadamu yako hatarini hapa duniani. Kwa hiyo kuna vita wakati itaongezeka na tutamhitaji Mungu. Kwa hiyo ni bora leo anza kubadilika kumtafuta Mungu. Hujaokoka, amua kuokoka. Hujatubu dhambi zako, amua kutubu dhambi zako. Umeishi maisha machafu, amua leo kubadilika. Jisemee na jiambie kwamba leo naweka agano mpya na Mungu. Kumbuka hapa maisha ya duniani tunaishi kwa muda, baada ya hapo tutaondoka. Lakini je, jiulize, ukiondoka katika dhambi unaenda wapi? Maisha yako leo, amua kuchukua hatua. Usikubali kuzidi kuishi maisha hujampokea Yesu Kristo. Yesu Kristo ndo Mungu pekee, ndo njia pekee, lakini pia ndo mhukumu pekee wa siku ya mwisho. Na mwanadamu aliyemkataa Yesu ni bora asingezaliwa na asingekuja duniani. Kwa hiyo usijisifie kwa kutompokea Kristo au wewe bado ni dini nyingine. Wewe bado hujaokoka, unapoteza muda duniani, na bora ungeomba mimba yako ingetoka hata kabla ya kuzaliwa. Maisha ya watu wengi duniani hawajui, lakini siku tukiondoka hapa duniani ndipo kitakuwepo kilio na kusaga meno. Kwa hiyo amua leo kubadilika ili ubadili mfumo wa maisha yako ya hapa duniani na maisha baada ya hapa. Nawapenda. I love you. Thank you for watching.